Baadaye tuangazie hili. Katika harakati ya kuhamasisha jamii kuhusu jinsi ya kuzuia visa zaidi ya uvujaji damu kupita kiasi wakati wa kujifungua, kampeni imeanzishwa eneo la Loitoktok, Kajiado Kusini. Kampeni hiyo inayoendeshwa na kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na shirika la EPPH kwa ushirikiano imebaini kuwa kina mama 13 hufariki kutokana na kuvuja kwa damu wakati wanapojifungua. Waziri wa afya katika kaunti ya Kajiado Alex Kelua ametoa wito kwa kina mama Kajiado kutojifungua nyumbani kwa sababu suala hilo limechangia wengi kupoteza maisha, akitaja kuwa mitandao huo umepitwa ama mtindo huo umepitwa na wakati.
Ya
Sasa hivi Kajiado County tumeshapata wamama 13 ambao wameshaaga dunia kwa sababu ya kuvuja damu. Wameshaaga dunia. A good number nyingi zao kati ya hao 13 karibu 7 wamekufa kwa sababu ya kuvuja damu. Na hiyo kuvuja damu inawezekana kuizuia. Kupitia njia gani? Wamama kuja kwetu mapema, tunawaona mapema katika hospitali zetu, tunajua shida zao, kama kuna shida fulani tunawasaidia na tunatembea na wao katika safari ile ya mimba.
Sana sana hata barabara ni mbaya, mama anataka kujifungua, tunakosa namna ya kumleta hospitali. Kwa hivyo mama anajifungua pale, anapata shida, anatoa damu mingi sana hadi anapoteza maisha.
Tunahimiza wajifungue hospitali, maanake kila mama ambaye anajifungua hatujui vile itakavyoenda, na ukiwa hospitali ni ubora zaidi. Ikiwa kuna any complication, madaktari wanaweza kushughulikia mama kusimamisha hiyo shida ya uvujaji wa damu.
Tunataka kukanusha maneno ya wamama kuzalia nyumbani. Umesikia hospitali zetu ziko na madaktari, hata umesikia specialist gynecologist wako pale, na tukiongea maneno ya mama tunaongea kwa ukaribu pia maneno ya mtoto.
Na bila shaka tukitoka Kajiado.